Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Naitwa Ahmad Asmani Pelembele. Nafasi hii nimepokea vizuri na kazi naiona nyepesi sana kwangu mimi kwa sababu kazi ya kwanza ambayo napewa support kutoka mtaani kwangu. Kwa hiyo kazi anayo kwa sababu yani sijui atanieleza vipi yani hawezi kunizuia mimi kupata ushindi hata kutokupata ushindi hata siku moja. Yani hii kazi kwake imekuwa ngumu sana asichokijua yani. Kwa sababu sijawahi kutoka yani kama hivi yani. Yani da sijui hata niseme vipi yani kazi anayo. Yani kazi anayo kweli, unajua. Maandalizi mpaka hivi sasa yani. Yani naona siku ziko mbali sana, natamani hata iwe kesho yani. Yani niko fit ile vibaya vibaya yani kwa sababu maandalizi ya hii mechi yani ilikuwa before yani kabla sina mechi mimi nilikuwa nafanya mazoezi ya mechi kwa sababu nimekaa benchi muda mrefu sana yani. Toka mwezi wa pili mwaka jana ndo mechi yangu ya mwisho kucheza afu sijakanyaga tena ndo nakuja kukutana na kiama na hiki afu napewa na support kama hii nyumbani afu haijawahi kutokea. Yani sijui hata niambia nini. Hawezi yani kunizuia mimi kutokupata ushindi yani. Na akimaliza yani Mungu wa kwake. Na situation yenyewe toka mwaka jana kutoka kucheza yani watu wengi wanachungulia mechi wanakimbia. Wanachungulia mechi wanakimbia. Yani huyu haja yani nahisi yani hajanijua vizuri na baada ya kusaini kaja kuniangalia baadaye naamini anajuta sana huko alipo. Anajuta sana kwa sababu mabondia wengi wanachukia yani wanakimbia yani. Wengi tu. Tegemee mazuri kwa sababu nina mengi sana yani. Yani sio ushindi na ngumi za kiufundi kwa sababu natoka katika club bora, klabu ya boxing Kinyogoli Foundation, niko na kocha wangu huyo imara yani ushindi yani must yani. Ushindi must kwa sababu najivunia kutoka katika klabu ya Kinyogoli Foundation na namshukuru sana promoter Semunyu kwa kunipa yani maandalizi yaliokuwa mazuri kwa sababu kanipa muda mrefu yani haina sababu mimi katika fight hii yani kwa sababu yani sina mengi ya kusema zaidi ya shukrani kutoka kwa Kili basi.
Simtishe, usimtishe.
Steven Chuwa, kazi unayo, sikia ngwambie yani wewe umeakanyaga kwa sababu yani wewe mshamba afu mimi nakuja kukufundisha ngumi. Yani nakuja kukufundisha ngumi, si unajua kwa sababu niko katika kitovu cha ngumi hapa Bongo TZ. Yani nakuja kukufundisha ngumi yani umalizi. Umalizi yani.
Naitwa Chadu the Boss. Yaani kwamba leo wenyewe wanaelewa. Si unajua zile. Kuwatongei sana. Si unajua Pelembele Mawe ndo championi wetu na kila kitu yani ile kwamba hatuna mbambamba, si unajua zile. Na wenyewe wanaelewa kuwa wewe chua sijui chua, si unajua zile. Kama yeye chua si salimia, si unajua zile. Alafu tutakuja kumuonyesha kama Pelembele Mawe ana kitu gani, si unajua zile. Kuwa ni yani siongee sana, si unajua zile. Kutoka na championi wangu, namuelewa vizuri, si unajua zile. Kwamba sisi tunaga mbambamba na kwamba raundi ya kwanza tu yani kwamba mpinzani analala. Si unajua zile. Yani kwamba ni yani tusongee sana yani, si unajua zile.
Aino hano mwanangu yale lile lumbu jangu nie hulika nonda yeye yafanye kazi waisune goya goya upo hapo wote waisune goya goya ni mwanangu kuona sekakende mchezo na siko kuchola Arusha Moshi tochaose mgulu wake na mgulu wangu chochola hapo kana baraka zangu aendelee dua nyingi, dua nyingi wakina Pembe wasile kukumwande wose walole kina Pelembele afa neno komigwa Zena Ali Pelembele badi ya babake ndo mimi upo hapo ehe wasekuko kwa wasile Mulungu akalegoya kona yawe na nguvu kabisa suni za hano.
Mimi naitwa Zula Abdalla Mgela. Tunachokiongea sisi kwa kujiamini, hii system mnayoiona hapa ndio itakapokuwepo uwanjani huko. Huyo anayejifanya yeye nani? Mwambieni ajiandae, tunamsubiri kwa hamu. Yaani sisi tunamjua yeye jina lake tu, hatumfahamu uwanjani. Sasa kama kajipanga, tumejipanga. Mnavyotuona hapa ndio itakavyokuwa huko. Yaani kwa hilo tupu anajionea. Asante.
Naitwa AK Shabiki number 1. Naitwa AK Pabili mchizi wa Gero Tanzania, mchizi wa Gero Tanzania. Na mkubali bondia wetu, lazima yule aende achinjwe, afe ng'ombe, afe Masai. Kibla sina mengi.
Oh, naitwa Baya mtu mbaya, siogopi dudu wala mende. Yaani na wewe mwenyewe pia ajiandae, si hatuna baya.
Tunamtaka kama ubwabwa, atakavyokuja na sisi ndo tutakavyompokea.
Kaje kuelekea Moshi mpaka hivi sasa.
Hai, uko Moshi. Tuko vizuri, tuna nguo zetu hadi vyakula vyetu na vitanda vya kulalia. Mwambie asijali, vifaa vyote tunavyo, singa, kila kitu tunacho. Asijali, hadi dawa ya kumchua.
Hizi salamu jamani kwa Steven Chuwa. Sisi hatumchui kwa salimia wala kwa mafuta nazi. Tunakuja kumchua kwa ngumi. Tarehe 25 Moshi. Nadhani hizi sura hizi sio ngeni. Tunaga dogo sisi. Promoter sehemu sisi anatujua. Tafadhali sana aje na watu wake wa kumbeba machela. Ila tu mimi sitaki ampige raundi ya kwanza jamani. Nataka ampige raundi hata ya tatu ya nne. Nataka burudani kwa sababu sijawahi kuonaga burudani za kakaangu. Huyu ni kaka, tunataka burudani raundi ya tatu ya nne ndio atupigie. Umesikia Pelembele? Ngumi umeme akigusa shot.
Naitwa Asman Pamba, natokea kona ya Banda. Tumejipanga yani ngumi nazi. Yani ngumi moja tu inakutosha. Si hatupigi ngumi nyingi nyingi, si unajua? Hapo sisi hapa tunaga mbambamba. Championi nadhani mnamuona huyu hapa. Kwa sisi tunatoka hapa kwa kujipanga. Sisi tunaenda kumsalimia na kumpa zawadi yake. Kwa hiyo zawadi yake ataipata. Aweza akapigwa. Siku zote inajulikana kama aweza akapigwa ndo tunaenda kumpiga huko huko. Yaani tunaenda kumpiga kigazabu. Kwa sababu kwa dharau zake, maneno maneno yake kama dada zake, sisi tunaenda kupiga. Yani sisi tunaenda kumwagilia moyo tunarudi. Tunaenda kumwagilia moyo afu tunarudi. Yule kiande.
Oh, naitwa Baya mtu mbaya, siogopi dudu wala mende. Yaani na wewe mwenyewe pia ajiandae, si hatuna baya. Tunamtaka kama ubwabwa, atakavyokuja na sisi ndo tutakavyompokea. Hai, uko Moshi. Tuko vizuri, tuna nguo zetu hadi vyakula vyetu na vitanda vya kulalia. Mwambie asijali, vifaa vyote tunavyo, singa, kila kitu tunacho. Asijali, hadi dawa ya kumchua.
Kwa jina naitwa Hamisi Mrisho Kasusula. Kwa champion Hamadi Pelembele nimeshuhudia mapambano yake matatu na mapambano yake yote matatu hajawahi kuniangusha. Mapambano yote alishinda moja, alitoa draw. Naamini kwa uwezo wake aliokuwa nao, mabondia wengi wanapata tabu na wengi wanamkimbia na wanamuogopa kwa sababu ana ngumi nzito. Wapinzani nawaambia wajipange kwa hili, kwa sababu hatujacheza mechi muda mwingi na tumefanya mazoezi muda mwingi. Tuna miezi karibani 14 tupo mazoezini. Kwa hiyo tunamwambia Steven Chuwa ajipange sana, tunamsubiri pambano lake.
Kwa jina naitwa Maliki Kinyogoli. Nashukuru na muda mrefu nimepata bwana kumsimamia tangu mmeona yuko kimya, ilikuwa ndani ya chini yangu, ndo muda wote mimi nilikuwa namnoa. Yaani kumnoa kwangu na hakika kama unavyoona kisu cha mgema kinavonolewa ndio jinsi nilivyomtengeneza. Na ili uamini hivyo, yeye siku yenyewe ifike uone kisu kinavyokata. Nilifurahi sana kwa sababu ndo nilichomkabidhi naenda kukionesha. Sababu nimekinoa kisu kama kisu cha mgema. Kwa hiyo kishakaa makali yake na ulivyo ndio mje mkione. Kwa hiyo siku ifike uone kinavyochinja. Raundi mapema labda mwenyewe anavyotaka kumlelea yeye mwenyewe. Sababu jukumu lote analo yeye, lakini mimi nishamaliza kila kitu. Kazi anayo mdogo wangu nataka kuja kufundisha ngumi. Ngumi usijue nakuja kumfundisha ngumi. Nimemkabidhi mdogo wangu ili aweze kuonesha ngumi zinachezaje, sio kukurupuka tu. Kwa hiyo kazi ipo utaiona.
Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store. Kisha jisajili kwa kuweka jina na namba ya simu na uhakiki usajili wako. Tayari kwa kuenjoy burudani ya video na habari, ratiba na matokeo ya mapambano mbalimbali ya ngumi.